Mmoja aliwahi kuwa gumzo wakati fulani, akawa sababu ya watu wenye uwezo wa kucheka, kukejeli na kudhihaki kwa kila namna walioweza wafanye madoido yao. Lakini ghafla kukasikika mlipuko wa kilio, kila mtu akiomba msaada pale safina ya mzee huyu ilipokuwa ikielea, na kilio chao kilikuwa hivi:
Fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, oh, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie.
Fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie.
Oh, Noa, Noa,
Fungua mlango tuingie,
Noa, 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 Noa,
fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
Noa, Noa,
fungua mlango tuingie,
ndivyo walivyolia.
fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
Wewe Noa, Noa, angalia Noa tunakufa, angalia Noa tunazama, angalia Noa twateseka.
fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
Wewe Noa, Noa, ndivyo walivyolia, ndivyo walivyolia.
fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
O wamama walilia, vijana walilia, mabinti warembo walilia.
fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
Noa, Noa, sisi ni rafiki zako,
fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
tulikula pamoja, sisi ni wajomba zako, sisi ni dada zako.
fungua mlango tuingie,
Wewe Noa, Noa,
fungua mlango tuingie,
Noa, turumie Noa.
fungua mlango tuingie.
Noa. Noa, Noe, Noa, Noe, Noa, Noa, fungua, fungulia sasa mzee Noa, Noa, Weno, Weno.
Nifungulie Wewe. Linapokofana tukukina nyangiro ni kama tunacheza mdodo tu. Tunaposema dunia sio muda mrefu itakunjwa kama karatasi, ama unaposema maisha yako sio muda mrefu yatapitia maumivu na machozi ambayo haikuwa lazima, kwa sababu ya mfumo fulani wa kejeli na mzaha unaolichukulia neno la Mungu. Inakuwa ni kama na nyie ndo sehemu yenu, na nyie ndo sehemu yenu, ndo kazi ya kufanya, kupiga piga mikelele. Lakini sio muda mrefu kutoka hivi sasa utapiga kelele zile zile walizopiga ndugu zako waliokutangulia. Leo si unasema unakula bata? Kula sana huyo bata, kula sana, sio muda mrefu anakutokea puani. Kula sana maisha, ponda sana maisha, kufa kwaja. Wanyakyusa anasema koma mesi abana wende kitari.
Nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, Ndivyo utakavyolia, nifungulie mlango niingie, ndivyo utakavyolia, nifungulie mlango si niingie, muda mwingi kutoka sasa. nifungulie mlango niingie, Ndivyo utakavyolia nifungulie mlango niingie, wakati huo umebanwa.
nifungulie mlango niingie,
Utataka sana kuokoka, na wengi wenu neema inakuwa imefungwa.
nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie,
Ndivyo utakavyolia saa ile unaondoka duniani.
nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie,
Ndivyo utakavyolia, utaita mbarikiwa.
Njoo niombee sasa hivi, niko tayari kumtumikia Mungu.
Njoo Nilisikiliza sana nyimbo zako, hata za tenzi nilikuwa nazo, hata za mahubiri nilikuwa nazo, hata za filamu nilikuwa nazo, Pale ulicheza hasa hata za content nilikuwa
Nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, Sasa niombe.
Hata zile za sifa nilikuwa nazo, vitabu vyako nilisoma, ama niliviona sokoni.
Mzee, kwa kweli kipaji unacho. Niombee mtumishi, niombee.
Utataja majina ya wahubiri, utawaambia sasa niko tayari, sasa niko tayari, si muda mwingi kutoka sasa.
Too late.
Leo cheka pesa sana, dhihaki tukana upendavyo, toa kila sababu uwezayo, sema nitaokoka nioe kwanza, sema kwanza nimalize shule, sema kwanza nizae mtoto, sema kila sababu uwezayo, sema kwanza nitafute pesa, sema kwanza nijenge nyumba, si muda mwingi kutoka sasa. Utalia kijana, utalia wewe baba, oh, wewe binti utalia, ewe mwanamke wewe.
Wahubiri wengi wenye nia njema wamekuwa wakitoa gharama za kila namna watafute nia na moyo wako, lakini kwa kuwa umewahi kuona watu wakitapeliwa kwa njia ya neno la Mungu, ama we mwenyewe umewahi kutapeliwa, basi umekuwa mkaidi, jeuri, mwenye kila namna ya kejeli na matusi, ukisema wote hawa ni wahuni, wote huu ni uhuni, yote hii ni biashara. Si muda mwingi kutoka sasa, Mungu atalipiza kisasi cha gharama zote zilizotolewa kutafuta moyo wako, na ndipo utalia kilio kama walicholia wenzako, wakasema Noa, Noa, fungua mlango. Upo wakati, si muda mwingi kutoka sasa, mwanangu, utapiga kelele ukiwa hospitali, ukiwa umelala kwenye kitanda unakoroma. Wewe utajua kwamba unaita ili upewe msaada, na kumbe unakoroma tu. Mungu akusaidie, geuka.
Saa inakuja utatoa hesabu ya kila gharama iliyotolewa kwa ajili yako. Saa inakuja ya Jehova kujilipiza kisasi. Saa inakuja ya Mungu kujilipiza kisasi. Ipo leo, cheka leo, chukulia, chukulia tafsiri unavyotafsiri. Iko siku gharama hizi zitatoka kwenye mikono yako.